Simu yake ilionekana kwamba kutushambulia, lakini ndivyo mpira ulivyo. Tulimaliza kwa kudraw.
Inaonekana kuwa vizuri leo.
Inatokana, lakini mechi ni mechi na tulijiandaa kucheza mechi kwa sababu tulikuwa tumepigana pigana sana mdomo, kucharuana charuana kwenye status nyingi, na ilionekana kabisa kama palikuwa kukaniana kitu kama hicho, so na haikuwa kwa roho mbaya, ilikuwa kwa roho nzuri ili mechi ipendeze.
Suleimani anatoka kwenye jeraha, una muda mrefu hauchezi, lakini umeonyesha kiwango kikubwa leo. Ulikuwa unajiandaa vipi mechi hii?
Jeraha ipo na ni kwamba Mungu tu amesaidia kwamba inaenda inapungua kidogo kidogo, please gisi na siku zinaenda ndo naenda na napata nafuu. So ni kweli inaonekana sina mazoezi, lakini unajua kitu kishakipitia umekipitia tu, kuna ile experience pia inafanya kazi, so hivyo tu.
Mechi hii mlikuwa mmeiandaa kwa ajili ya kusaidia watu wa Gatumba ambao walikumbwa na matatizo. Idea ilitoka wapi?
Kama nilivyosema, idea ilikuwa ni nilianza ya kuchangia na watoto, then baadaye ikaonekana kwa nini nisifanyishe machi ili tucheze mechi alafu nikachangia na watoto wale wa yatima. Then baadaye tena nikakaa kwa nini nichange vitu, then pakatokea tena idea kwamba tufanye hichi kitu cha kuchangia na watoto yatima baadaye, lakini kabla tucheze mechi ambayo itakuwa hivi ili kusaidia watu ambao walipoteza maisha, manyumba zao kwa ajili ya maji.
Kuna baadhi ya watu matajiri wako nchini, wachezaji wenzako, hakuna msaada ambao waliweza kuwasaidia pia?
Kuna watu fulani fulani walichangia changia, walichangia wenye hasa wa nje walichangia mwenye dola 50, dola 100 hivyo tulipokea pokea, na baadhi ya wachezaji ambao waliunga mkono idea ambayo tulitoa walituma pesa.
Kama wakina nani?
Kama Saido Berahino na Cedric, kuna Lodi Mavugo pia. Hao ndio naweza kuwa nilipata uhakika kama pesa yao ilifika, kwa sababu alikuwa anahusika na mambo ya pesa alikuwa ni Saido. So hivyo tu walituunga mkono na tunaona kama kabisa watu walijitokeza na walikubaliana na idea yetu.
Mmefanya kitu kikubwa, mmefanya kitu kikubwa cha kuwasapoti watu hawa. Ni wito gani ambao unawatolea wengine watu?
Wito wangu mimi ni kwamba tukiwa kitu kimoja kila siku tutafika tu. Yeah.
Asante sana.
Asante pia.